Basi.
Salama. Samahani. Nilikuwa naomba kuongea nawe kidogo.
Okay.
Najua leo wakati unatoka nilikukwaza. Kwa naomba unisamehe kwa hilo. Kuhusiana na yule mgeni aliyekuja hapa. Lakini yule ni rafiki yangu. Nimekutana naye huko town, kama nimemwelekeza hapa, ndo akawa amekuja leo kunitembelea. Sikujua kama nitakuwa nimekukwaza. Kwa naomba unisamehe, nimetambua kosa langu.
Kwa nini umeamua kufanya vile? Au kwa nini unakaribisha wageni mimi bila kuniambia? Ujue mimi naishi na wewe kama mdogo wangu, kama ndugu yangu. Ndio maana nakuacha uwe free. Sipendi kukubana bana. Wewe ni mtu mzima na akili zako, nadhani unajua. Na sijawahi kukosea hata siku moja. Umeelewa? Lakini kweli umeniboa sana, umeniuzi. Kiufupi yani umeniuzi. Leo nimeshindwa kufanya kazi ofisini. Na sasa kwa nini umechukua, ina maana yaani unajua nimefikiria vitu vingi. Nimefikiria mtoto ina maana ananitawala mimi au yeye ndo ananimiliki. Nimeshindwa kupata jibu.
Ndio maana nimetambua kosa langu, nikaamua nikuombe msamaha. Naomba unisamehe, haitojirudia tena.
Okay. Nashukuru kwa kujua kosa lako. Ila muda mwingine ukiwa na wageni wengine nipigie simu hata kama niko ofisini, dada leo na wageni hivi na hivi na hivi, mimi nitakuruhusu, watakuja. Mimi sipendi huwa naingiza ingiza wageni bwana nyumbani kwangu bila taarifa. Umeelewa vizuri? Okay, mimi ngoja nikapumzike.
Mimi nakuahidi haitojirudia tena.
Sawa, mimi nimekuelewa, ngoja nikapumzike. Unajua tena kesho asubuhi nataka niwahi kazini, sawa?
Na sawa sawa.
Wewe Mikesha, njoo wewe basi kunywa chai wewe gereji. Hapo umejisahau ndugu yangu.
Hamna. Sukari ipo kidogo.
Kuna nyingine lakini ndani.
Vipi, mbona hauli na uko unanisubiri mimi?
Hamna.
Mandazi haya
Sawa tu.
sio mazuri.
Kumbe strong.
Yanakaa sana madukani. Unajua bora hata mandazi ambayo wanaletewa
Anapikwa pale pale.
kuliko haya madukani wenye mafuta yanakuwa yashakaa sana.
Kweli kabisa. Muda umeenda.
Saa 5.
Mikesha. Hivi yule rafiki yako wa siku yule sasa hivi yuko wapi?
Yupo.
Yule sijui mwokota makopo yule sijui anaitwa nani yule?
Aha, yupo. Yupo waga tu nakutana naye huko. Kiwa katika pita pita zangu huko njiani huko nakutanaga.
Hivi uliwezaje kuwa na mtu kama yule?
Sister, sijui tu nikwambie, yule sio ni rafiki. Yaani mimi nasema ni ndugu yangu, kwa sababu ni mtu ambaye tumetoka kijiji kimoja, familia yake na familia yangu wamekuwa wakisaidiana mambo mengi. Yaani shida yao ni shida yetu, shida yetu ni shida yao. Kwa hiyo ni zaidi ya rafiki yule, mimi ni ndugu, ni ndugu yangu. Tumesoma wote, tumemaliza wote darasa la 7. Ndipo hapo mimi baadaye hivi nilipokuja huku naye nimemwacha kule, lakini pia hata hivyo wazazi wake yeye walifariki wote wawili, babake na mamake wote wamefariki, na yuko peke yake,
Oh my God. Kwa hiyo unaniambia kweli ana baba wala mama?
hana baba wala mama. Hata hivyo kuja kwake huku mjini mimi pia sikuwa na taarifa naye, ni kama vile tu nimekutana naye tu dharura tu imetokea tu, lakini nimeongea naye mambo mengi.
Mikesha. Mikesha. Hey. Mikesha. Yaani Mikesha unatembelea gari. Hey. Mikesha unang'aa.
Kambi.
Yaani Mikesha ni wewe Mikesha mimi au macho yangu yanaona autofocus?
Niambie ndugu yangu.
Mikesha.
Kambi. Kambi huko mji huu?
Nipo ndani ya mji huu na nilikuwa nawaza lini nitakuona Mikesha. Mungu tu. Mungu tu, mwacha itwe Mungu.
Kwa hiyo Kambi, unaishi wapi sasa?
Kwangu mimi maisha ni magumu sana. Maisha kwangu Mikesha yamekuwa kama kitendawili ambacho kila nikitafuta mji wa kitendawili hicho sipati mji. Kwa hiyo mpaka leo unavyoniona Mikesha, sina jibu la kitendawili.
Kwa hata kuniambia huna hata pa kulala?
Sina pa kulala.
Una muda gani ndani ya mji huu?
Mimi nina mwaka na nusu hapa.
Ndani ya mji huu?
Na mwaka na nusu ndugu yangu.
Nyumbani hawajambo?
Nyumbani wazima kabisa. Na nakumbuka nimemwacha wakina Hilary.
Wanaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri tu. Najua mimi nina furaha sana nimekuona leo ndugu yangu, nina furaha sana.
Hata mimi ndugu yangu, hata mimi.
Huwezi amini tu sijui ni nini.
Sasa Kambi, mimi naomba tutafutane.
Nitakutafuta.
Au sio?
Nitakutafuta Mikesha.
Okay, sasa sikiliza. Unaona huu mtaa huu?
Naam.
Huu mtaa ukinyosha hapo mbele kuna mtaa wa kwanza unaingia kulia.
Kulia.
Ehe, sasa nyumba yako ya kwanza ya kushoto.
Naam.
Sawa? Ina fence ya njano, ina bati jekundu na geti jeusi.
Okay.
Ndipo napoishi.
Ndipo unapoishi hapa.
Ya, tafutane, sawa?
Mimi nitakuja kaka. Na kuahidi nitakuja, nitakutafuta. Leo
Kambi huyo.
Poa. Kesho huyo.
Kwanza nauli kidogo.
Ya kwangu.
Eh,
Asante sana kaka. Asante sana.
Kambi kambi.
Mikesha una kibambazi. Unatembelea kibambazi. Yaani Mikesha ana kibambazi.
Pale alipo hana pakula, hana pakulala. Jua linapozama ndio hapo hapo anajiegesha. Na kazi yenyewe ndo kama unavyoiona hiyo, kazi ya kuokota makopo.
Basi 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 basi, ndugu yangu, ujue yaani roho inaniuma sana. Kwa nini siku ile aliongea maneno makali vile? Eh? Labda elimu yake, CV zake yukoje labda?
Sikwambia huyo nimaliza tu la saba.
Okay. Sawa, nimekuelewa. Wow. Wapendeza.
Yeah.
Pendeza. Love you.
Na hii pia nimejaribu. Na hii inatosha kabisa.
Nice. Eh?
Jamani.
Ani. Piga mahesabu mazuri nyingine.
Walau hizi.
How much? 75. 75. Haya mami, asante.
Karibuni sana.
Haya.
Mmependeza.
Asante.
Asante, bye.
Haya, karibu.
Haya mami.
Haya, asante. Nishaingia huko.
Tosha.
Kwa hiyo natoka hivi.
Mmependeza kweli.
Ah, asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
Haya mami, asante.
Haya, karibuni.
Haya bye.
Haya.
Kuna usikushike sana.
Acha wivu.
Unajua kwa nini napenda moyo? Kwa sababu ni kitu ambacho kinarefresh sana nani na ubongo wangu. Jamani, jamani. Jamani. Yaani wewe ukiamka, ai. My God. Nipe mtoto.
Mm.
I love you, nakunywa moyo.
Okay, ngoja nikae hapa.
Okay. Niambie.
Hayo maviluga mimi sielewi.
Baby, ujue mimi naanza kufundisha pole pole.
Sasa sikiliza. Mimi bwana nataka tufunge ndoa kabisa.
Wow.
Tena nataka tufunge ndoa halali kabisa ya kanisani kabisa.
Wacha we.
Ila sasa hii ndoa sitahitaji watu wengi, watu wawe 100 tu.
Ha. We mchoyo basi.
Sio mchoyo. Unajua kuna utaratibu. Unajua kuna watu wengine wanakuja kwenye harusi hawana maana yoyote, wanakuja tu. Ndio maana mimi nimeona utaratibu ndoa yangu hiyo simple hivi.
Kweli?
Hey.
Kweli nalo neno. Baby, nataka basi tutafute watu wazee kama wanne hivi watatu. Leo tukae nao tujue tunafanyaje. Sawa baby?
Kweli. Sawa sawa kabisa.
Kwani sikia.
Sawa.
Unajua mimi nataka nikufundishe lugha. Subiri nikufundishe. Mimi nataka nikufundishe. Unajua nyumbani kwetu kufika pale uweze ukamsalimia labda mzazi wangu shikamoo, yani kama umetukana. Lakini ukifika pale pale kilugha, ambiere emgosi evava. Yaani wakwambia ambiere
Ngosi Emva.
evava emgosi haya ja huko. Naambia ndejere jakulu.
Ushaanza.
Kufundisha ili ukifika kule usihangaike baby. Maana kule mwenzako ukisema shikamoo kule wanaona kama umetukana. Natakiwa usalimie kilugha kabisa. Ina maana takiwa ujue hapa pale nikufundishe ujue, ina maana ukifika pale unaanza mbele, mama unasema mcheko. Evava mcheko. Haya ja huko mama ndejere. Mchezo umeisha. Unaanza nikuandikia kwenye karatasi ila naanza kufundisha taratibu.
Niandikie. Kwa sababu swala la kumchukua Pasta Majanga kule, alafu tunafika kule tunaongea Kiswahili.
Hamna Kiswahili kule Kipare.
Pale.
Kiswahili kipo lakini lugha inatakiwa salimie nani kilugha Kipare.
Basi sawa.
Sawa. Lakini bibi wewe mimi nilikuwa nimemiss ndizi nyama.
Kamongo, Kamongo. Kamongo. Kamongo umefanya nini?
Kamongo amenipigia ndizi.
Whatever. Kamongo umefanya nini pende?
Hana mari.
Basi.
Sipendi bwana. Okay, baby ngoja niende nikafanye basi Basi mimi napika ndizi nyama, nakupikia ugali nini?
Haina shida. Kamongo.
Kamongo. Bye. Ai!
Sema kidogo.
Uko poa. Hivi vidonge bwana, mimi naonaga na mezaga waathirika wa virusi vya ukimwi.
Unasema
Kwani umevitoa wapi?
Kisha hivi vidonge wanameza waathirika wa ugonjwa wa ukimwi?
Mtu anaweza waathirika wa virusi vya ukimwi. Wewe umevitoa wapi hivi?
Sikiliza Kisha. No. Sikiliza. Hivi vidonge siku zote waga namuona Tifa. Kipindi anatoka asubuhi anameza na kipindi anaporudi jioni kutoka kazini anameza. Sasa unavyoniambia kwamba hivi vidonge ni vya wagonjwa walioathirika na ukimwi. No, sitaki kuamini hilo. Mikesha, sitaki kuamini hilo.
Kwa hiyo unataka kuniambia vidonge ni vya Tifa?
Mikesha, hivi vidonge ndio anameza Tifa kila siku na sio mara moja. Sikufikiria kukutana na habari kama hii. Mikesha, hebu tuache. No. No. Ni kweli Mikesha?
Sikia kama nikwambie kitu. Sikia kwambie. Unajua sisi binadamu sawa, tunakuwa na imani tofauti. Sio kwamba kutembea na mwathirika kwamba ndio ukawa umeathirika kama nini. Sasa unapagawa nini bwana? Hebu tuliza akili yako, unachanganyikiwa nini sasa? Wewe unajuaje kama umeathirika? Wewe umeshacheki afya yako? Umepima wewe? Sikiza, sasa hivi kinachotakiwa kama wewe ukapime ujue afya yako.
Unaweza ukawa wewe hujaathirika. Watu wengi ambao tunaishi nao katika ulimwengu huu wametembea na waathirika na hawajaathirika wao. Sikiza basi nikwambie kitu kimoja. Sikia nikwambie. Sawa, Kambi. Kambi, sikiza. Hebu sikiza. Tufanye kitu kimoja. Hebu tufanye kitu kimoja. Sawa, sikiza nikwambie. Sikiza. Hebu kwanza tukae chini tulie, tuangalie vipi unapataje wewe upate vipimo, alafu tujue. Sawa? Na mimi
Baby. Baby. Kambi. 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 Why? Nini tatizo? Mbona unalia? Kambi. Niambie basi.
Mamangu aliwahi kuniambia mwanamke ni sawasawa na kioo ambacho hakiwezi kukupa taswira halisi, na endapo nikitumia kioo hicho kujitazama lazima kitanionyesha tofauti, na kweli leo nimeiona tofauti.
Hebu sikia nikwambie, baby. Mimi naona unaongea mafumbo mafumbo, mimi sikuelewi. Sikia nikwambie. Hebu niambie ni tatizo gani ambalo linakusumbua?
Vile vile mamangu aliwahi kuniambia kitu kingine kwamba huyu mwanamke ni sawasawa na farasi mwenye kichaa, na endapo nikampanda farasi huyu, ipo siku atakuja kunibwaga sehemu mbaya. Leo umenibwaga na nitakufahamu Tifa.
Nini tatizo? Niambie basi. Mbona nifumbie fumbie? Eh?
Unataka kufahamu?
Nataka kufahamu ndio. Kambi.
Nadhani utakuwa umeshafahamu sasa.
Mpeshaje?
Nimesema upumbavu. Hilo ni waajabu. Siku zote si unameza asubuhi na jioni. Leo unauliza nimepata wapi?
Na maana sasa hivi tumeamua kupekuana pekuana, si ndio?
Tifa, mbona tunapekuana? Mbona ushajua kipindi ambacho tulikuwa tunapekuana kwa kufanya mapenzi, ukujua kama unajipekua mimi? Leo nashangaa mimi najipekua kwa kuwa unajipekua. Na kwa nini kuniambia Tifa kama wewe ni mwathirika? Kwa nini kuniambia kama wewe unatumia vidonge? Kwa nini kuniambia basi hata nishike na kinga? Why? Kwa nini?
Sasa baby, ya nini yote sasa? Ni mambo ambayo hayana maana, naona tu ya yani sio ya msingi, ndio maana sijataka kukuambia. Sikia nikwambie. Hebu angalia jinsi ulivyo sasa hivi na ulivyokuja. Ni kijana ambaye ni mzuri sana. Na hata ukipita barabarani watu wanakuona ni mwanaume mzuri na unapewa heshima zako. Kwa hiyo baby, mimi sidhani kama kuna haja ya kugombana na wewe. Si unataka maisha mazuri? Eh?
Unaniambia upumbavu ndani ya ujinga au ujinga ndani ya upumbavu? Ah, God.
Kambi, unasubutu kunipiga ndani ya nyumba yangu? Unasubutu kunipiga ndani ya nyumba yangu? Ama kweli umevuka mpaka. Safi kabisa.
Naomba samahani, naomba usinichorie ndani ya nyumba yangu. Umenielewa? Napenda maisha marahisi, si ndio hivyo? Siku zote unaambiwa kitaka cha mvunguni sharti uiname. Mnapenda vya mteremko sana. Okay. Si ulikuwa unataka kulelewa? Si ulikuwa unataka kulelewa? Sasa umelelewa kweli. Mbavu zako.
Pole sana
Asante sana.
ila nachoweza kukwambia, nimefurahi kwa kuwa umeweza kupima na kujua afya yako. Ni kitu kizuri sana ulichokifanya, kuliko ungeendelea kukaa pasipo kuelewa nini kinaendelea, halafu mwisho wa siku yakajitokeza mambo mengine. Ila kama alivyokwambia dokta, ushauri aliyokupa uzingatie, fuatilia kila alichokuambia dokta, jaribu kufuatilia.
Ekesha, unajua moyo wangu una maumivu sana, najuta, lakini pamoja na hayo yote tumefundishwa ujasiri. Mimi naamini kitu kimoja, huwezi ukaudanganya moyo, ila moyo wenyewe unao uwezo wa kudanganya mwili wako, na ndio hicho kitu ambacho kimekwenda kutokea. Labda nikwambie kitu kimoja tu, mimi nitazingatia yale yote ambayo dokta ameniambia nifanye. Nitazingatia ushauri sana wa dokta. Na kijijini, mimi nimeona ni bora tu nirudi kijijini. Nirudi kijijini ili nikaanze makazi mapya huko, na nafikiri huko nitaishi vizuri tu na nikutoe hofu, nitakuwa salama kabisa, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, tutazidi kuwasiliana tu.
Sawa. Unajua Kambi, ulikuwa una malengo yako unayapanga tangu ufike hapa kijijini, lakini hatimaye ghafla yamevunjika. Binadamu wanasema kisicho riziki hakiliki. Huwezi kuforce riziki, haikuwa bahati yako.
Kweli kabisa.
Ila kurudi kwako pia kijijini ni swala zuri, kwa sababu wewe kwa sasa hapa mjini huna pa kula wala pa kulala, huna sehemu ya kuishi. Kwa hiyo ni sawa kama unarudi kijijini, na mimi nakuahidi kwamba sitokuangusha na sitokutupa. Chochote nitachokuwa huku na dumburiza dumburiza kutumia na wewe angalau.
Mikesha, wewe ni rafiki yangu mimi, tena ni zaidi ya ndugu kabisa. Umenibeba hapa mgongoni. Sina ndugu mwingine, labda nikuahidi kitu kimoja tu. Mimi nitazingatia sana yale ambayo unaniambia na nitafuata, na tutakuwa tunawasiliana, wala usijali. Na kama nilivyokuambia, nilikuwa nimetarajia niondoke Jumatano, ila siku hizi mbili nitakuona tu, wala usijali.
Oshangre, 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 ahena sauna. Oshangre, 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 ahena.
Bwana Jumbe.
Oho, wanatunguru.
Ah,
Karibuni bana. Asanteni.
kweli jamani.
Karibu bana.
Haona kazi hapa. Mnapiga piga, ameshamaliza kule?
Tumeshamaliza ndo tunamalizia tunaondoka na sisi.
Poleni jamani.
Asante.
Ngoja na sisi tunafika shamba.
Nenda shamba.
Tukamalizie malizie kazi.
Vipi?
Kuhusiana na habari za huyu kijana aliyekuja hapa kijijini kwetu.
Nani huyo tena?
Kambi.
Kambi. Ah. Kwa kweli mimi hata hilo swala la Kambi nimelisikia. Na mimi nilisema niwatafute nyewe ndugu zangu ili tuweze kuongea pamoja kwamba huyu Kambi wamfanyeje kwa kweli, kwa sababu tutapata matatizo katika hichi kijiji.
Hapo hapo. Huyu Kambi ujio wake sio wa kawaida. Kwa kweli, sio wa kawaida kabisa.
Kwa tufanyeje na?
Mimi ninachoona cha msingi ni bora tumtafute niongee naye.
Basi sio mbaya.
Oya, achaneni naye bana, mimi mwenyewe shamjua. Fanyeni kazi.
Haya, asante.
Kumbe naona mjua eh?
Yeah. Yeye atatuletea kali.
Mimi nitamtafuta bana. Naona mnaenda kwenye mihangaiko bana.
Fanyeni kazi.
Haya bana, mtuletee na simu mioko.
Ndio.
Tunakunywaga.
Ngoja nichote maji. Nishikie simu.
Angalia usianguke. Angalia usidondoke.
Ah. Siwezi kudondoka. Niko makini sana. Yako. Sasa maziwa yote. Sio kidogo. Sawa?
Unasaidia kubeba?
Na mimi hamna acha kabisa.
Sasa nibebe.
Sawa.
Mm.
Ah, dada samani.
Bila samani kaka. Saidie nini?
Asante, nashukuru. Ah, kama hutojali, unaishi wapi hapa? Yaani unakaa maeneo gani wewe?
Kwani vipi kaka?
Ah, ndio maana nikatanguliza samani dada yangu.
Oh, nataka kufahamu ninapoishi mimi sio? Naishi kwa au natokea kwa mzee Nyimbo pale. Hatua nahesabu nyumba kama 4 hivi ndo kwetu. Kuna lingine?
Hamna, nashukuru tu. Asante. Mimi naitwa Kambi.
Asante. Na mimi naitwa Amina.
Asante, nashukuru. Bye.
Haya.
Acha bwana, acha.
Wewe. Hivi unanipenda kweli wewe?
Bite. Mimi nakupenda kweli. Nakupenda kwa dhati kabisa. Hakuna msichana anayempenda kama wewe hapa kijijini kwetu.
Tatizo nyinyi wanaume hamuaminiki. Sasa nyinyi mliotoka mjini. Kweli, yani nyinyi hamuaminiki. Sasa nyinyi mliotoka mjini yani.
Bite. Naomba Usituhukumu kwa makosa ya wengine, sawa? Wote hatupo hivyo. Mimi nakupenda wewe tu, sawa?
Sawa.
Sasa sikiliza, kuna kazawadi nimekuandalia. Maanake nikikuruhusu uongee wewe, utaongea sana, sawa?
Sawa.
Subiri, subiri. Bado tu.
Yui. Pipi.
Uko sawa.
Umekosa?
Umependa eh?
Nzuri. Nini?
Hii. Unaona nyeupe hii? Ni taa.
Taa.
Yaani unaitwa mshumaa. Hii kazi yake, sawa? Unaona uzi huu? Unachukua kiberiti, unawasha hapa, itawaka. Kisha unachukua unaenda unaweka sehemu kama kwenye chupa hivi au kwenye sehemu yote ile, unatoa mwanga mkubwa.
Nzuri, asante.
Asante sana.
Lakini kwa nini mshumaa?
Unajua ninataka penzi letu liwe la mwanga. Mimi sitaki mapenzi ya giza giza. Wewe.
Asante.
Asante kwa kushukuru mpenzi wangu. Kuna jingine?
Hapana.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia, asante.
Sasa niandae.
Ah, Kambi, karibu.
Naam. Asante sana. Sasa naomba tuongee kidogo.
Sawa, nakuja.
Sawa. Samahani. Naomba nikuulize. Kuna siku moja ulipita nyumbani pale, ulikuwa na wenzako. Ukapita. Nitamani sana nikuite lakini nikawa bado sijakufahamu vizuri.
Nimekumbuka. Ndio tulipita na rafiki yangu.
Kwa hiyo ni rafiki yako.
Eh, rafiki yangu.
Sasa mimi nataka unisaidie kitu. Nataka unikutanishe na rafiki yako.
Una shida naye?
Yeah.
Sawa. Ila kwa mimi siwezi kukuelekeza. Kwa sababu wazazi wake ni wakali. Na wakijua kama mimi ndo nimekuelekeza.
Sasa utanisaidiaje nimpate?
Sasa sikiza nikwambie. Mimi nitaenda kwao. Nitaonana naye. Nitamwambia kwa ulikuwa na shida kumuona. Alafu jioni njoo.
Safi sana. Ndio maana mimi nakukubali sana wewe. Nakukubali sana. Asante. Bye. Niambie vipi? Muzika?
Nashukuru, lakini asante sana kwa msaada wako.
Usijali, usijali, usijali kabisa.
Kiukweli yani umenisaidia sana.
Usijali mama, hilo ni jukumu langu kusaidia wewe, sawa? Sasa sikiliza. Subiri kwanza kutoka kwa unatoka kwa mpangilio, sawa?
Sawa.
Bye.
Mimi sijakuelewa. Nimekuelewa sana tu. Hilo swala lako haliwezekani.
Tumpe. Jaribu kuniamini. Na ndio maana mimi niliamua kumwambia hata rafiki yako. Naomba unielewe basi.
Sikia kakaangu. Unajua nakuheshimu. Alafu na mimi naomba uniheshimu. Unijui sikujui. Na mpaka nimesimama hapa nimekuheshimu sana. Sawa? Sasa basi, kwa ufupi, mimi na mpenzi wangu nampenda na ananipenda. Na ndio mume wangu mtarajiwa. Basi naomba usikie haya ninayosema ya kuingia akilini. Sikuhitaji, sikutaki, wala sijawaza wala sijafikiria kuwa na wewe. Swala hilo haliwezekani. Nakuomba unielewe. Unielewe? Sawa? Tuheshimiane basi.
Unielewe kwa hilo. Naomba tusisumbuane. Hanipendi.
Amina, sijapenda tabia yako. Naomba tuheshimiane. Sawa? Tuheshimiane. Nampenda mpenzi wangu. Na hilo unalijua. Kwa nini unanifanyia hivi? Tumeweza kuadiana lini? Tumeweza kuadiana lini? Kwa ufupi tu, naomba nikwambie kama kuna chochote ambacho umekula na cha yule mwanaume, na kama kuna chochote ambacho amekupa, rafiki yangu, naomba ukatembee naye wewe. Shoga yangu unachezea bahati wewe. Ningeipata mimi hiyo. Ee Mungu.
Tabita mpenzi wangu, hivi kwa nini umebadilika sana siku hizi?
Wewe limebadilika, limekuwa blue au?
Naposema umebadilika simaanishi kama umebadilika rangi au la. Tazama majibu unaonijibu, majibu yalivyo ovyo.
Nakujibuje?
Tabita, ukuwa hivyo Tabita. Umebadilika sana. Ukumbuke umuhimu wangu wa penzi lako kwako. Ukumbuke jinsi tulivyokuwa mwanzo na ahadi zote tulizopeana. Leo hii unanifanyia hivyo mimi?
Nakufanyaje?
Tabita, hivi ni wewe. Ukuwa hivyo Tabita. Samahani kama kuna kitu nimekosea, naomba Tabita.
Hivi tumpe rafiki yangu. Nilikuwa nataka kuniambia umemkataa yule kijana. Unanifurahisha sana. Alafu yaani unajifanya hujui mpenzi wangu au?
Sikia nikwambie rafiki yangu. Mimi sio kwamba nakulazimisha. Ila kwa mtazamo wangu, mimi naona kama ndio anakufaa kuliko kijana wako unayemzungumzia hapa kijijini.
Amina. Na wao wanaanza kunivunjia heshima na kuheshimu sana rafiki yangu. Ila ukiendelea kuniongelea kuhusu huyo jamaa, tutakorofishana mimi na wewe.
Sawa. Lakini siku zote kumbuka maisha huwa hayarudi nyuma, yanaenda mbele. Huyo jamaa wako ana faida gani?
Siku zote maji hayapandi mlima, ajibu mnara kuhusu.
Haya, tuondoke tunaenda. Haya jamani, tuondokeni. Haya.
Kweli? Nakupenda sana.
Unajua kipindi unanituma niende kwa Tumpe nilikuwa nachukia wewe.
Na mimi nilijua tu sababu nilikuona, lakini unajua hata mimi najilaumu sana. Yaani unamkuta mtu unakutana naye amevimba eti anakuchambua kama karanga yani. Nikamwangalia.
Kwa hiyo wewe ulikuwa hujui kama mimi nakupenda.
Kiukweli hata mimi mwenyewe nilikuwa nakupenda. Sema nisamehe kwa kufanya makosa yale.
Haya.
Sawa? Sawa? Mimi ninachopenda wewe tu, sababu kwanza nimegundua wewe tangia nimekuwa na wewe hata hichi kitambi hichi. Unaona? Sababu ni mwanamke ambao anifanya niwe na raha sana.
Mamiogo kwa wingi. Jamani, taniwa mimi. Taniwa mimi wewe. Sasa hapa mimi nataka tupange mikakati yetu ya kuwa pamoja. Mimi nataka niishi na wewe sasa rasmi.
Kweli?
Nataka tufunge ndoa kubwa. Unaona hichi kijiji hichi. Hichi kijiji chote hichi. Watu wote waliopo hapa wahudhurie, wanywe, wale, na najua kabisa hakuna mwanamume yoyote anaweza kumiliki msichana kama wewe. Ni Kambi peke yake. Jamani, jamani.
Na lini utanioa?
Wewe. Mwezi ujao. Mwezi ujao tunafunga ndoa.
Kweli?
Kweli.
Nitafurahi.
Kuna chingine unaweza kuenda.
Umefuata nini hapa? Nakuuliza umefuata nini hapa? Kambi, ulivyokuwa unatoka mjini kuja hapa kijijini ndio makubaliano yetu hayo.
Sorry.
I'm sorry nini? Tumekushauri mambo mangapi? Tumeshauriana mambo mangapi? Si ulisema unakuja kijijini ili uje kuanza maisha mapya. Haya ndio maisha mapya uliokuja kuanza. Kambi, unafahamu kabisa huyu ni mdogo wangu mimi wa damu. Kambi, naongea na wewe. Kambi, unafahamu umeathirika. Unakuja kumwambukiza mdogo wangu magonjwa yako ya ajabu ajabu. Sikia nikwambie, najitahidi kadri ya uwezo wangu kukusomesha wewe. Nafanya kazi za ndani huko, mtoto wa kiume, kwa ajili yako wewe mdogo wangu usome, ili tuje tuwasaidie, tusaidiane kuwasaidia wazazi wetu. Haya ndio malipo yangu kweli? Okay, sawa.
Ewe Ilani, naishi vipi na dada yako hapa kijijini?
Ah, kwani vipi kaka?
Ina maana hufahamu chochote?
Hapana.
Mapenzi na shule vinaingilianaje?
Hata mimi niliona hilo kaka.
Sasa leo nimetoka kwa Kambi, nimekuta dada yako yupo ndani kwa Kambi.
Kaka, unachokiongea kina ukweli ndani yake, kwa sababu dada kila nikimwambia Ananijia juu, ananikaripia, anakuja na vizawadi vizawadi hapa. Siku moja amekuja na mshumaa, ana vizawadi vizawadi vya ajabu ajabu, anasema ametoka navyo kwa Kambi. Yani hivyo ananijia juu nikimwambia.
Sasa kinachoniuma zaidi, wala hivyo vizawadi vingekuwa vyenye usalama, lakini Kambi